Vijana na sensa, tuko tayari kuhesabiwa. Vijana na sensa, tuko tayari kuhesabiwa. Vijana viva! Viva! Vijana Shumata! Shumata Minya! Kwa majina naitwa Jailos Shaka Nganie, ni mkuu wa itifaki wa wilaya ya Mbogwe, pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Nyakafuru. Kama mnavyoona vipeperushi hivi ni kwa ajili ya kuhamasisha swala zima la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Sisi vijana ambao ni Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nimeliona kwamba tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kulihamasisha hili ili kusudi iwe chachu kwa vijana wengine, kwa sababu sisi tunakutana na kila rika ya vijana maeneo yote. Hawa vijana wanaotoka kwenye maeneo ya matawi watakuwa ndio mabalozi wa kwanza kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya kuhamasisha vijana wenzao ili kusudi waweze kujiandikisha na tupate takwimu sahihi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kuna mchezaji mmoja huko chini wa Amazon pale. Walikuwa wanamwombea pale, lakini sijui amemfanyia nini, lakini refari anasema ni goal kick.
Maana tunapopata takwimu tunamrahisishia sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuyavuta maendeleo mpaka kufika kwenye kata yetu ya Nyakafuru, kwa sababu kwanza hatuna kituo cha afya. Kwa hiyo kata watu ni wengi na wale watu hawajulikani.
Yuko chini kijana wa Amazon.
Wakishahesabiwa Mheshimiwa Rais atakuwa na idadi kamili na kazi yake itakuwa ni rahisi sana kutuletea vituo vyetu vya afya.
Ni kweli nianze kukiri kwamba kata yangu ya Nyakafuru ni kata ambayo haina kituo cha afya na ni kata ambayo ina wakazi wengi sana.
Nyakafuru wanamuita Tanzania Nyakafuru.
Lakini kulingana na takwimu ya serikali ama matakwa ya serikali kuhesabu Watanzania ili waweze kujulikana ili vyepesi kuweza kupatiwa huduma.
Haya, wanaokoa vizuri, lakini Thomas bado, Thomas pale, lakini nini ile Joseph analala yombo pale, lakini haya bado Daud anapoteza pale, Daudi pale.
Mimi naipokea zoezi la sensa kwa kuhesabu idadi ya takwimu ya wakazi wa Nyakafuru ili hata kama ikitokea sasa serikali itajua umuhimu wa wanakata ya Nyakafuru, wakazi wa Nyakafuru, kwamba sasa Nyakafuru wapo ni watu wangapi.
Haya, haya,
Lengo la serikali kwenye swala la sensa ni kuwatambua Watanzania ili iweze kutoa huduma za kijamii vizuri.
haya, mpira unatoka nje, wanarusha vijana Amazon.
Kwa sababu mpaka sasa toka sensa ifanyike, na kwa kumbukumbu yangu imefanyika sensa mwaka 2012.
Haya, rusha juu juu pale, anagonga kichwa vizuri sana, lakini katikati hakuna mtu. Haya, vijana wa Amazon piga mpira chini chini pale, lakini ananyaka mpira ule Simiyu.
Kwa hiyo mpaka sasa huduma inayokuwa inatoka ni takwimu ya Watanzania waliokuwepo mwaka 2012.
Haya, kuna mchezaji mmoja yuko chini.
Hii sensa haitaisha tarehe 23 tu kwa maelekezo tuliyopewa. Itaenda mpaka siku 5, mpaka siku 6, mpaka 7. Kwa hiyo toeni ushirikiano ili mbunge wenu niweze kuleta maendeleo kwenye hili jimbo. Ni vyema sana nitakapojua nina wananchi wangapi. Mimi mwenyewe na mimi ni mchezaji kule bungeni, na mwaka huu nimetangazwa bungeni. Wale ambao huwa mnafuatilia bunge, nimekuwa mchezaji mzuri kwenye taifa hili. Kwa hiyo kama mbunge anacheza vizuri mpira halafu wale vijana wa kule hawajui hata kucheza, itakuwa ni maajabu. Tarehe 23 nawaomba wananyakafuru mjitokeze kwa wingi, muhamasishane wote, walemavu wale walio, hata mtu yuko safari, wewe andikisha ili tuwe na hesabu kubwa, halafu lawama zibaki kwangu na mheshimiwa diwani. Tukikosa barabara kweli tulaumuni, tukikosa maji tulaumuni, maana hii zamana mmetupa bado miaka, tuna advantage ya miaka 3. Lakini mategemeo yangu na matumaini yangu ni kulibadilisha jimbo hili kutoka hapa lilipokwenda sehemu nyingine.